Mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani wiki hii wameendeleza zoezi la utoaji hundi za basari kwa wanafunzi kutoka wadi mbalimbali za kaunti hii. Mnamo siku ya Jumatatu katika wadi ya Kasemeni, gavana na naibu gavana walitoa hundi za thamani ya shilingi milioni 4.3.
Siku hii ya leo kabla tutoke hapa tutakuwa tumepeana milioni 4 na zaidi hapa ili wanafunzi wasome.
Kwani unaona sasa watoto wa shule ya kitaifa wako zaidi ya 5,000. Ni mwangaza si mwangaza? Ukaona sasa hata mama wa kawaida, mzee wa kawaida, naye mtoto wake anaweza kupata degree kwa sababu ya hii program ya elimu ni sasa. Si tunasonga mbele? Kwa hivyo wazazi wenzangu, mimi nawauliza msikate tamaa. Hii maneno ambayo tumeanzisha ndiyo inatupeleka mbele. Na ndio maana leo tumekuja hapa, tutawapatia karo ya watoto wenu.
Kwingineko katika wadi ya Kubo Kusini, jumla ya shilingi milioni 3.5 zilitolewa kwa wanafunzi 263 mnamo siku ya Jumatano.
Watu wa Kubo South tunashukuru tena tu sana, kwa sababu hatuna la kukulipa, yetu tunakulipa shukurani. Yule ambaye leo hataenda na cheki, juzi alienda na ng'ombe. Yule juzi hakubeba ng'ombe, alienda na mbuzi. Yule hakuenda na mbuzi alipata mbegu, na yule hakupata mbegu alilimiwa na tinga. Na ni kwa sababu ya uongozi wa nani jamani?
Siku ya Alhamisi katika wadi ya Dzombo na Vanga, hundi za thamani ya shilingi milioni 10 zilitolewa kwa jumla ya wanafunzi 1175.
Hii miaka tunafanya ya elimu ni sasa, ambayo tumeanzia 2013 mpaka sasa, na tuendelee na naibu gavana huyu Fatuma Achani akiwa gavana 2022. Wale wa Kenya wote watatafuta wataalamu hapa Kwale County. Wakitaka daktari ni hapa, wakitaka mawakili, wakitaka makandarasi wale wakubwa wakubwa ni wapi? Kwa sababu hii Kwale sisi tunasomesha watoto.
Na katika wadi ya Ramisi mnamo siku ya Ijumaa, waziri wa elimu Mangale Munga Chiforomodo aliyemwakilisha mstahiki gavana na naibu gavana aligawa hundi za thamani ya shilingi milioni 1.6. Mbali na hayo, mstahiki gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani aidha waliendeleza miradi mingine ya maendeleo. Mnamo siku ya Jumanne katika wadi ya Tsimba Golini, mstahiki gavana na naibu walizindua rasmi mradi wa uwekaji kabro barabara ya Posta Kwale hadi eneo la barabara ya msikiti Muadh. Vilevile mnamo siku hiyo walitoa jumla ya mbuzi 100 wa gredi kwa wafugaji wa Tsimba Golini kwa ajili ya kubadilisha mbegu za wafugaji hao. Idadi sawa na hiyo ya mbuzi wa gredi ilikabidhiwa wafugaji wa wadi ya Kasemeni siku moja iliyotangulia.
Kabla hatujatoka hapa tutakuwa tumepeana mbuzi za kubadilisha mbegu kwa wakulima wa Kasemeni, mbuzi 100 hapa.
Aidha, naibu gavana Bi Fatuma Achani katikati ya wiki alizuru eneo la Gulanze wadi ya Ndavaya ambako alikutana na makundi ya kina mama yaliyofaidika na mradi wa kilimo cha uzalishaji pojo chini ya mradi wa NARIGP unaoendelezwa na serikali ya kaunti ya Kwale.
Na leo hii mimi nashukuru kuwa mradi wetu huu umefanya vizuri mpaka umefikia kiwango cha kuwa sasa twavuna. Na tunataka watu walime sana kwa sababu tumetengeneza soko kubwa hapa Kombani. Tuna soko kubwa, yani Kongowea sasa hivi tumeileta Kombani. Na hivi karibuni litaanza kazi. Litahitaji mazao. Na kwa hivyo ni muhimu kuwa tuwe na uzalishaji wa kutosha.
Na hatimaye mwishoni mwa wiki katika wadi ya Vanga, mstahiki naibu gavana Bi Fatuma Achani Alizindua rasmi mradi wa uboreshaji barabara ya jimbo ili kurahisisha shughuli za uchukuzi katika eneo hilo. Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.